Nani?
Naitwa John Mabagala, ni mtaalamu wa kilimo. Nafanya kazi na kampuni yangu ya Mbono Technologies Tanzania Limited kama mshauri wa mambo ya kilimo, na nimekuwa pia mdau katika sekta ya kilimo kama mkulima vile vile.
Aha, kwa hiyo wewe umefika kwenye semina hii ya Balton. Ni semina ambayo imekupa changamoto gani? Ni semina aina gani? Tuelezee kidogo.
Semina hii ya Balton ni semina ambayo inataka kubadili kilimo cha Tanzania. Kilimo cha Tanzania kwa muda mrefu kimekuwa ni kilimo cha kutumia jembe la mkono, kilimo cha kuto kutumia teknolojia, kilimo cha mazoea.
Kilimo cha mazoea.
Kwa maana hiyo, wakulima wamekuwa hawaoni faida ya kuwa wakulima. Sasa kwa semina hii ya Balton tunaona kuna teknolojia nyingi za kisasa za umwagiliaji, za matumizi ya mbolea, matumizi ya sahihi ya madawa ambayo yataongeza faida katika kilimo na kufanya kilimo kiwe cha kibiashara.
Wewe kama kijana unakitazamaje kilimo na kwa nini umekuwa katika sekta hii ya kilimo?
Well, katika dunia hii ya sasa tunaweza tukasema vijana tunapaswa kuelekea kwenye kilimo kwa sababu Afrika ndio bara ambalo lina ardhi kubwa inayofaa kwa kilimo, hasa tukizingatia Tanzania tuna mito mingi ya umwagiliaji, tuna ardhi nzuri yenye rutuba. Kwa hiyo vijana wanapaswa kutoka kwenye kile kilimo cha mazoea cha kutumia jembe la mkono, cha kutokutumia pembejeo kwa usahihi, cha kutokufanya umwagiliaji, na wahamie sasa kwenye kilimo cha kutumia teknolojia ambacho kitawapa faida na kukuza pato la Tanzania kwa ujumla.
Labda niulize, vijana wengi wanasema kwamba kilimo ni kwa ajili ya watu fulani, labda huwezi ukavaa suti. Naona umevaa hapo umependeza kabisa na unasema wewe ni mkulima. Unalitazamaje hilo?
Kilimo cha kibiashara si sawa na kilimo cha mazoea. Kilimo cha mazoea ndio unakuwa maskini, unakuwa mchafu mchafu, unakuwa huwezi kuvaa vizuri, lakini unapolima kibiashara unakuwa na vifaa vinavyostahili, unatumia teknolojia inayostahili, kwa hiyo unapata hata muda wa kuvaa suti pia.
Hebu nielezee kidogo kuhusiana na hiko kilimo ambacho naweza nikavaa suti au kama mimi msichana nikapaka lipstick nikavaa viatu virefu. Je, naweza nikaenda na viatu virefu shambani?
Wakati wa kuwa unapokuwa shamba lazima utavaa mavazi ya shamba, lakini hiyo haimaanishi kwamba utavaa mavazi machafu. Utavaa mavazi yanayostahimili shughuli za shamba, utazalisha kibiashara. Baada ya hapo utakuwa na muda wa kupumzika, utavaa smart, biashara itaendelea.
Nimewasikia wakiongelea kuhusu drip irrigation. Hii drip irrigation iko vipi?
Drip irrigation kwa Kiswahili tunaweza kusema ni umwagiliaji kwa njia ya matone, ambapo maji yanaelekezwa pale ambapo mmea unahitaji. Hii inasaidia kupunguza matumizi ya maji, inaongeza uzalishaji kwa sababu mmea unapata maji kwa kiasi unachostahili kwa wakati, na ni teknolojia ambayo tunaamini itaongeza sana uzalishaji wa mazao yote kwa Tanzania.
Nikiuliza, tukienda kidogo nje ya mada kwamba Wizara ya Elimu imetenga karibia kiasi fulani cha kadhaa kwa ajili ya kilimo. Je, unafikiria hiki kitaweza kumsaidia mkulima wa hali ya chini?
Tunaamini itaweza kumsaidia endapo fedha hizo zitatumika kwa matumizi yaliyotengwa, kama zitaweza kuwawezesha wakulima kupata pembejeo zinazohitajika, vifaa vya umwagiliaji na utaalamu sahihi, tunaamini wanaweza kutoka pale walipo na kusogea ngazi nyingine.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante.